Na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi mwenye huruma atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohane alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo ulipowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazamana, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu yao, wenye nguo nyeupe, wakasema, Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Bwana Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tutumainio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayemiliki kwa vyote katika vyote.
Neno la Bwana.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote.
Kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wangu kwa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Akawaongoza mpaka Betania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Neno la Bwana. Basi kama nilivyosema hapo awali, leo kwa namna ya pekee kanisa linasherehekea sikukuu hii kubwa ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni sherehe kubwa, ila kwetu labda ina uzito mdogo, sio kama ilivyokuwa Krismasi au Pasaka. Sababu sio rahisi sana katika ulimwengu wa mambo ya kiroho, mara nyingine kwetu hayana uzito ule. Kila sherehe tunayoadhimisha katika liturujia inaweka uzito wa kitu fulani. Kwa mfano, sherehe ya Noeli, Christmas, uzito wake ni Mungu aliyekuwa mwanadamu, kwa ni umwilisho. Kwa ni sherehe kubwa, Mungu ambaye alikubali kuwa mwanadamu, sio tu kuwa mwanadamu kurudi, no, alibaki kuwa mwanadamu maisha yake kabla ya kuwa mwanadamu, baada ya uhuisho alibaki. Kwa hiyo ni tukio kubwa. Na Pasaka ni vile vile, Pasaka ile ya ufufuko, kwetu ni ngumu kuelewa, lakini kwa kabla ya ufufuko wa Yesu Kristo kulikuwa hakuna uhakika kwamba mtu aliyekufa alirudi duniani. Kwa ufufuko wa Yesu Kristo, yote ya Pasaka ambayo ni mmoja aliyekufa amerudi tena mzima. Kwa hiyo iliingiza ndani ya kanisa ya ulimwengu kuna uwezekano kuwa baada ya kifo yapo maisha mengine. Kwa hiyo zote sherehe zina kitu muhimu mno, na leo kwa namna ya pekee, siku kama ya leo, miaka kadhaa zaidi ya 2000 iliyopita, mwili huu uliingia kubaki daima katika umilele. Kabla kulikuwa hakuna ubinadamu mbinguni, kulikuwa hakuna mtu mwenye mwili kama huu, walikuwa malaika na Mungu mwenyewe. Baada ya ile kupaa, kwa hiyo ulianza rasmi kuwepo mbinguni mwili kama huu wa kwetu. Kwa hiyo ni sherehe ya kipekee mno juu ya namna gani Mungu alikuza pia ubinadamu wetu, mwili wetu. Na kwa bahati mbaya leo mwili hauna thamani hiyo. Kanisa karne ya kwanza mwishoni mpaka karne ya tatu mwanzoni limepigana mno na uzushi ambao ulidharau juu ya mwili. Walisema kuwa mwili hauna kitu, mwili ni kama kitu ambacho hakina thamani. Kitu muhimu sana zaidi ni roho, ni nafsi ambayo iko ndani. Kwa hiyo ukisema hivyo tayari unagusa umwilisho wa Yesu Kristo, na ikiwa unagusa umwilisho wa Yesu Kristo, pia unagusa juu ya mama yule ambaye Yesu alifanyika mwili ndani ya tumbo lake kwa karne mbili, zaidi ya miaka 200, na kanisa hitaji kupambana juu ya hayo. Leo tuna uzushi mwingine Ule ulikuwa mtu alisema vile na baadaye ilikuwa. Leo tunapambana au tumeingia kwenye uzushi ule, kwa mwili wetu pia hauna thamani. Inaonekana wazi leo ulimwengu umelazimisha kupendeza au kuvaa vizuri, labda ni kuvaa karibia kuwa uchi, na wanasifia, wana superstar wengi. Hata sisi kwa sababu tunaangalia kwenye TV, movie, mass media, smartphone, kila aina ya takataka wanaonyesha yale. Leo kuwa mzuri labda ni kuvaa almost kama uko uchi, kwa maana yake mwili hauna thamani. Jaribuni kufikiri Bikira Maria tumvishe hivyo au tutengeneze icon ya Bikira Maria na mwanamke wa kisasa wa leo, nyote mtakimbia humu kanisani. Kwa nini tunahitaji kuhifadhi haya? Mwili ni kitu chenye thamani. Ukombozi wetu kupitia Yesu Kristo umepita kwenye mwili. Yale yote yaliyofanyika kwenye mwili wa Yesu ndiyo yaliyotukomboa. Kwa mwili una thamani, sio chombo cha kuchezea tunavyotaka, sio chombo pia cha kujipatia kipato. Mtu mmoja alinifuata padre, unisaidie ushauri. Kaambia ushauri wa kitu gani? Kwa ni msichana. Sasa mimi na mtu wangu ambaye hana mpango wa kunioa, lakini ananipa yale mahitaji, kwa mfano kodi ya nyumba na mahitaji mbalimbali. Japo hana mpango na mimi, lakini angalau napata kile ambacho. Kwa hiyo nikamwambia unauza mwili wako kwa kupata yale unayohitaji. Kwa nani unaona best zaidi, Mungu au yule mwanaume? Uamue mwenyewe, usije kuomba ushauri wakati unajua ukweli. Hapa pia ni ulimwengu pia wa leo tunaoishi. Kilicho muhimu zaidi ni kitu kingine. Mwili unaweza ukatumika jinsi unavyotaka, hiyo kwenye ndoa isiyo ndani au nje ya ndoa. Mwili umepoteza thamani na ulimwengu unakupush kuonyesha yote ni kweli, hakuna shida, endelea na maisha, tunaenda. Kitu cha kwanza nilipenda kusisitiza hayo, kwa sababu ile juu ya mwili wetu inaakisi yale ambayo Paulo anasema katika somo la pili. Lakini kabla sijaenda kwenye somo la pili, mwishoni mwa somo lile la kwanza wanasema yule Yesu atarudi. Mnavyomwona anaenda, atarudi hivyo hivyo. Atarudi kwa hukumu ya maisha yetu, yale tuliyotenda ndani ya mwili wetu. Kwa maana niliwaambia mwanzoni mwa misa, yanayotegemea sisi kupaa sio yale ya nje. Na mimi padri ndio hapa, kwa sababu nafanya misa kila siku, hapa mwingine kwa sababu ni askofu, au si kwa sababu ni mwenyekiti, au sijui naimba. No, namna gani kilichosababisha apae ni yale ambayo Mungu alimkirimia kwa uaminifu wake kwa mapenzi ya Baba yake, na yale yatakayosababisha sisi pia kupata yale yale ya Yesu ni yale ambayo yataambatana na yeye Kristo. Na kwa nini inahitajika umuhimu hivi wa kutunza maisha yetu? Somo la pili linaanza na Paulo anawaasa wa jumuiya yake ya Waefeso. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, yajue tumaini la wito wake kwetu sisi. Yanafupisha maisha ya Mkristo. Kitu cha kwanza anaomba roho ya hekima, kujua juu ya Mungu na macho yetu yapate kufunguliwa. Na hapa inakuja kitu kigumu katika maisha yetu ya kila siku. Kitu cha kwanza ambacho tunaweza kusukuma katika maisha yetu, tunaelewa vizuri labda juu ya kazi, pesa, watoto kusoma, sawa, ni kitu kizuri, lakini hakiakisi lengo la maisha yetu. Lengo la maisha yetu tuwe watakatifu, maisha yetu yaakisi upendo ule, na ikiwa hayaakisi yale, maisha yetu yanabaki ya huzuni, kwa sababu hata kama tuna kila kitu, tumekuwa na hela, pesa, elimu, lakini haiwezi kuwa na furaha. Yeye anasema hapa, Juu ya wito. Wito sio upadre tu au watawa hata kidogo. Mtu anapokuwa Mkristo tayari ana wito. Mkristo ni Kristo mwingine. Kwa hiyo kama ni ndoa, ndoa ichungwe na uzito wake kama ndoa. Leo ni mtindo wa kisasa kuwa na mchepuko, na neno lingine linalokuwa zaidi kudanga. Sawa, labda hakuna mtu anayejua, mume wala hajui wala mke hajui, lakini mimi nawaambia, ndoa kinachofanya kuwa ndoa ni uaminifu kwenye ndoa. Yale mengine yote ni ya ziada, yale mengine yote ni ziada. Na ikiwa uaminifu ule haupo kwenye ndoa, tutabaki na huzuni mpaka kaburini, mpaka kaburini. Ina uhakika, yale mengine sina uhakika, mpaka kaburini. Na kaburini sio mwisho, atarudi tena kutuhukumu. Hesabu ya maisha yetu, namna gani tulitumia mwili, sio tu kwa wanandoa, pia hata kwa vijana. Hata wao hawana sababu kwa sababu sijaoa, sijafungwa na mtu yoyote, kwa hiyo niko huru na yoyote. No, Mkristo ulibatizwa ndio, hitaji kutunza pia maisha yako kama kijana, pia vile vile kwa mapadre, vile vile kwa maaskofu, vile vile kwa mtu yoyote, kutunza wito, nuru ya macho yetu kwa kujua wito wake katika maisha yetu. Haya ndiyo yanasababisha yeye apae. Anapaa mbinguni kwa sababu ya yale ambayo Mungu alifanya katika maisha yake. Tumeona kwenye Injili hapa anasema ilifaa mimi kuteseka, kufa na kufufuka. Kwa maisha yake yalikuwa na matukio, kama pia maisha yetu pia yana matukio. Je, yale matukio yetu yanaakisi upendo wake? Sababu baada ya kupaa mbinguni kinatokea nini? Yesu haonekani kwa macho, huwezi kumgusa, huwezi kuishi kama ulivyozoea kuishi naye kabla, wala walivyozoea. Yesu haonekani tena. Kwa hiyo kinahitajika nini? Imani. Kwa kuweza kugusa Kristo inahitajika imani. Imani inafanya Kristo awepo, kama tunavyofanya kwenye misa hapa. Tunapobariki inakuwa mwili wa Kristo, labda tunaona ni hosia ndio, lakini imani inatuambia kuwa huu ni mwili wa Kristo. Kwa imani leo kwetu ni nini? Ikiwa Yesu anasema yote yaliyotukia yalitukia kwa kadri ya mapenzi ya Baba, pia yote yanayotukia katika maisha yetu ya kila siku yanachangia kwa wema wetu. Ila kwetu matukio tunabadilisha. Ninaona daima kwenye nia za misa, naona ni mambo mazuri, sio kitu kibaya, kitu kizuri, lakini sijaona mtu akisema Mungu, niligongwa hapa na gari, niliugua, nilipata sio kitu fulani, na kushukuru Mungu hapa kwa sababu ya nimepata ajali, kwa sababu nilikuwa nimelewa. Kwa hiyo umeniambia kuwa kupitia tukio hili la kulewa ajali, kwa urithi labda ni hatari, naweza kufa. Kwa unaona pia kwetu mtazamo pia kitu kibaya negative hakitoki kwa Mungu. Yesu alifanyiwa ubaya, kwa ilitoka kwa nani? Kwa Mungu au kwa nani? Na Mungu alikuwa wapi? Kwa nini aliacha mwana wake vile atemewe mate, adharauliwe, hata ni mima, atukanwe? Sio tu kwa Yesu, hata kwa Stefano anayepigwa mawe vile mpaka kufa. Na Mungu alikuwa wapi? Kila tukio ambalo tunakutana nao katika maisha lina uhusiano na maisha yetu ya kiroho. Una mtoto ambaye hayuko sawa, sio bahati mbaya, labda ungewahi hospitali angepona hata kidogo. Ni tukio Mungu ameruhusu, beba lile tukio, mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Una mume ambaye haeleweki leo, sawa, na of course ulimchagua mwenyewe, beba yule mume kama sehemu ya msalaba wako. Vile vile pia kwa mke, labda pia hakuna mtoto, sawa, sio kama Mungu alipenda kuwa hivyo. Beba yale matukio yale yanachangia kwa wema wetu, kama inavyosema yafaa mimi, ilifaa kuteseka, kuuawa. Jaribuni kufikiri, mtu anayezaliwa anajua maisha yake yatakufa kama mnyang'anyi bila kosa lolote. Kwetu yamefichwa, kwetu hatujui tutakufa vipi. Yeye anasema ilifaa yale yote yatokee ili mapenzi ya Baba yatimie, mimi na wewe tupae.
Kushiriki katika utukufu wake. Na mwisho mwa hili somo la pili, Paulo anasema mwishoni Mungu aliweka maadui wake chini ya miguu yake. Adui wa kwanza wa kwetu ni nani? Sasa Paulo anasema juu ya Yesu, maana yake pia anasema juu yetu. Ikiwa Mungu alitimia kwa Yesu, anatimia pia kwetu. Sababu sisi pia ni watoto wake, sisi pia ni Kristo mwingine. Adui yetu wa kwanza ni nani ambaye Paulo anasema yafaa kuwa chini? Adui yetu wa kwanza ni sisi wenyewe, sio shetani, sio dunia. Nyoka anamwambia utakuwa kama Mungu, na baada ya dhambi tuko kama Mungu. Mimi nimeamua mipango yangu ni hivi, hakuna mtu anaweza kugusa, sio mke, sio mume, sio watoto, hakuna mtu anaweza kuniambia chochote. Anasema shetani pia utaamua mema na mabaya. Ndio tunaishi hivyo, nikiamua kufanya kinafanya, sijali kama ni kosa, dhambi au nani anasema. Sawa, Mungu anaheshimu uhuru wetu, hafanyi vurugu. Yule ni adui wa kwanza ambaye tuko naye ndani, kiburi chetu kuwa kama Mungu, mambo yaende jinsi ninavyotaka mimi. Yule ndio wa kwanza anahitajika kufa, na yule anakufa tayari kuna ishara kuwa inawezekana yule adui kufa. Kuna ile picha ya Bikira Maria, unaona ile sanamu ya Bikira Maria, kama iko hiyo sijaiona, lakini chini kwa kawaida ina kama dunia, ina kama duara na kama nyoka ambaye amekanyagwa. Yale ambayo Mungu alimwambia nyoka, huyu uzao huyu mwanamke utakuponda kichwa. Na baadaye ile ishara ambayo anaweka kwa Bikira Maria, yule nyoka hakuweza kumuuma Maria, hakuwa na dhambi. Yale yanawezekana kwa yoyote yule ambaye anamkimbilia Kristo. Yote ambayo Mungu ametimiza kwa Yesu Kristo na kwa mama yake, yote yanawezekana leo kutimiza kwetu ikiwa tunataka. Kwa maana anasema, njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Sio mizigo kwa sababu ya uzito, sio ya nini, mizigo dhambi. Ikiwa dhambi ile inakusumbua, dhambi inaweza kuwa kitu kizuri ambacho kinatupenda, kinatupa raha, kinatupa pia faida. Kama huyu mwanamke anasema napata kodi ya nyumba, sawa. Ikiwa sio usumbufu, unaweza kuendelea daima. Kuna ile condition, mwenye kiu aje. Kiu ya Mungu ya upendo. Labda mimi sina kiu na kiu ya dunia, sawa, inaweza ukaendelea na maisha. Yeye anasema Paulo, yote yanawezekana. Kwa hili neno leo ni habari njema. Ikiwa Bwana amepaa, hata sisi leo tunaweza kupaa. Kupaa, unajua tendo la kupaa ni kinyume na pia ulimwengu. Kwa kawaida unaporusha kitu juu kinarudi, kwa sababu kuna nguvu ambayo inasukuma kitu kile kiende chini. Kwa hiyo kupaa ni kwenda dhidi ya ile nguvu. Kwa nini? Kwa nini tunaweza kwenda? Kwa sababu Mungu ana nguvu dhidi ya dunia. Kupaa inaonyesha hayo. Mungu ana nguvu dhidi ya dhambi zetu, dhidi ya yote ambayo yanaonekana yawezekana, ikiwa tu unamruhusu. Kwa hiyo naomba ndugu, tumuombe Mungu neema hiyo ya unyenyekevu. Yale yaliyofanyika kwa Kristo pia yafanyike katika maisha yetu, na mlango wa kupitisha yale yote ni imani. Imani pia inahitaji unyenyekevu. Unyenyekevu kwetu ni nini? Kuona pia yale yote ambayo ninayo leo, hata dhambi nilizotenda mpaka leo, ni matokeo pia ya uhuru wangu. Sababu Mungu hajifichi mbele ya dhambi zetu. Mungu hamna kinyago. Ikiwa unaona yale labda mpaka leo unaona umejaa damu, uchafu, mpe Mungu. Haya ndio matunda ya uhuru wangu, unipe uwezekano. Kama Daudi anavyosema, moyo uliopondeka na kuvunjika, e Bwana, hautaudharau. Yote yanawezekana kwa Mungu, lakini yote yanategemea uhuru wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Ulikubali kufa kwa ajili yetu ili sisi tukombolewe. Utuonyeshe njia ya kuwatangazia wote furaha ya ukombozi wetu, Ee Bwana. Kufa kwako kulituletea ondoleo la dhambi na kutupa mwanzo mpya wa maisha. Utusaidie kushuhudia maisha hayo mapya kila siku katika kupatana na wenzetu, Ee Bwana. Bila msaada kutoka juu, tunashindwa kuishi kadiri ya matakwa ya wokovu. Utupe nguvu ya Roho Mtakatifu atusaidie katika maisha yetu kila siku, Ee Bwana. Mitume walitumwa waende duniani kote. Utupe nguvu ya Roho Mtakatifu ili atusaidie kukushuhudia kwa watu tunaoishi nao, Ee Bwana. Kwa kupaa mbinguni ulitupa matumaini
Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu sadaka hii kwa heshima ya kupaa kwake mwanao. Tunakuomba utujalie ili kwa njia ya mabadilishano haya matakatifu ya vipaji tupate kuinuliwa hadi makao ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana Bwana Yesu mfalme wa utukufu, mshindi wa dhambi na mauti, amepaa leo juu mbinguni, huku malaika wakimstaajabia, mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, hakimu wa ulimwengu na Bwana wa majeshi. Amepaa sio kwa kusudi la kuachana na unyonge wetu, bali ili sisi tulio viungo vyake tukae tukiamini kwamba tutamfuata huko alikotangulia, yeye aliye kichwa chetu na siku yetu. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho.
Kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako toka mawio ya jua hata machweo yake. Dhabihu safi zitolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akashukuru, akaubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na ya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake. Utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako waaminifu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu leo, askofu wetu Yuda Tadei na askofu msaidizi Henry, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tukusifu milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, ili kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, na kutazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wewe unatujalia tuliopo hapa duniani tuweze kuyashughulikia mambo ya mbinguni. Tunakuomba uelekeze moyo wa ibada wa sisi wa Kristo huko aliko Bwana Yesu aliyechukua ubinadamu wetu, anayeishi na kutawala milele na milele.
Mungu Mwenyezi, ambaye asubuhi ya leo mwanaye pekee alijipenya mbingu za juu na kuwafungulia njia ya kupaa aliko yeye, awape baraka zake. Kama Kristo alivyojidhihirisha wazi kwa wanafunzi wake baada ya ufufuko wake, vivyo hivyo atakuja kama hakimu, ajidhihirishe kwenu akiwa radhi nanyi kwa milele yote. Nanyi mnaosadiki kwamba ameketi na Baba katika utukufu wake, mpate kung'amua kwa furaha ukweli wa ahadi yake ya kukaa nanyi hadi mwisho wa nyakati. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.